Karibuni tena penzi kwenye video nyingine na mimi Bariki, natumaini hamjambo, mko wazima afya, mimi sijambo. Na leo penzi, nataka kuonyesha maski nzuri sana ya kuweka usoni ambayo ni rahisi sana kutengeneza na hii kitu kila mtu atakuwa nacho nyumbani. Okay? Na naongelea mask ya chia. Okay, unaona chia seed hapa. Na kama mnavyojua nimefungua group la WhatsApp. Hilo group huwa tunaongelea vitu vingi kuhusu kupungua vyakula. Kwa hiyo kuna siku moja mtu akashare akasema kwamba yeye ametumia chia, yani amesaga unga wake akawa anaweka usoni na akaona uso wake umekuwa vizuri. Kwa hiyo na mimi nikaona nijaribishe. Nilikuwa nataka kujaribisha tangia zamani lakini nilikuwa bado sijawa na ile idea ya kujaribisha kabisa kabisa. Kwa hiyo nilivyojaribisha nikaona kabisa ni nzuri kwa sababu kama wiki mbili au mwezi uso wangu ulikuwa umeharibika, yani sijui kuna sabuni nilitumia uso wangu ukaharibika. So nilivyotumia hii mask ya chia uso wangu ukawa vizuri. Kwa hiyo nitakuja kuonyesha jinsi ambavyo wanafanya hii mask ambayo ni nzuri sana. Yeah. Kwa hiyo kabla tuendelee mbele wapenzi, kwanza naomba msisahau kwanza kusubscribe hapo chini, na ukisha subscribe naomba usisahau kubonyeza kwenye kengele kana kusaidia kupata taarifa kila pale ninapokuwa natoa video mpya. Pia naomba usisahau kulike hii video na kutoa maoni yako kuhusu hii video. Sawa? Okay, tunaanza hivi. Hizi chia seed mimi sijawahi kuzifikiria sana kuziweka usoni kama mask, lakini huyo mtu alivyo share ndo nikapata ile idea na nilikuwa nimeshafikiria tangia zamani, kwa sababu kuna mafuta mazuri ya omega 3 ambayo ni mazuri sana, yanahitajika sana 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 kwenye viungo vyetu, na pia kuna protein. Kwa hiyo hivyo vitu ukiviunganisha vinakuwa ni vizuri. Na nilivyoiweka usoni ikaanza kama vile yani kama vile inakushona, yani kama vile inakushona. Kwa hiyo inakuwa inakutoa kama makunyanzi au kama una makovu au kama una kidonda au kama una chunusi ile ambayo imechanika kwa uso, inakusaidia sana sana na inafanya ngozi yako kuwa laini. Okay? So ngoja nionyeshe jinsi ninavyofanya hii mask. Rahisi sana. Kwa hiyo utachukua chia seed zako kama hivi ambazo ziko hivi kabisa kabisa. Na chia seed unaweza kuzinunua sehemu yoyote ile, hasa kwenye maduka ya vyakula, kwenye supermarket. Nenda kwenye zile sehemu ambazo kuna mbegu mbegu kama mbegu za alizeti, mbegu za maboga, utapata chia seed. Hizi chia seed hazina jina lingine, zinaitwa chia, afu huko kunaendelea labda mbegu hivyo kama seed. Yani kila nchi inaongezea ile jina la mbegu kwa lugha yao. Kwa hiyo hazina jina jingine, ni chia. Ukiwa unatafuta unasema unataka chia. Ni nzuri sana. So nilichukua hizi chia kiasi, nikazisaga kwenye blender, nikapata unga kama hivi, kwa sababu huyo mtu alisema unasaga unapata kama unga. Kwa hiyo nikajaribisha kufanya hivyo. Hii hapa unga niliyopata. Na mimi huwa nachukua hii unga ya mbegu ya chia ambayo nisaga kwenye blender kama kijiko kimoja cha chai hiki hapa. Alafu naweka kwenye bakuli langu kama hivyo, alafu ninaweka maji. Na hii siku zote nimekuwa natumia maji ya kawaida. Kuna watu wengine nimeona wanaweka asali, wanaweka sijui vitu gani, lakini mimi nimejaribu kutumia maji tu ili yani vitu visiwe vingi, kuona kama kweli inafanya kazi au haifanyi kazi. So naweka tu maji kiasi kama kijiko kimoja cha chai cha maji. So nikishaweka maji kama hivyo, tunasubiri kama dakika mbili inakuwa nzito, kwa sababu chia zinajikusanya zinakuwa nzito kama jelly. Kwa hiyo tunasubiri, unaona nimeshaanza kuwa nzito. Nitasubiri kama dakika mbili iwe nzito kwanza. Basi nikimaliza nakuja kuosha uso wangu, sijaosha uso wangu. Ngoja kwanza nioshe uso wangu. Na sasa hivi najaribisha kuosha uso wangu na hii sabuni ya manjano. So nikishamaliza kuosha uso wangu na upangusa. Na kwa wale subscriber wapya, mimi mara nyingi huwa sipendi kutumia taulo kupangusa uso wangu, kwa sababu taulo unakuwa umeshaitumia mara nyingi kwenye mwili, kwa hiyo kunakuwa kumejaa bakteria. Kwa hiyo napenda kutumia tishu kama hivi kwa sababu inakuwa ni safi na inakuwa ni rahisi kama hivyo. Kwa hiyo tukishamaliza kuosha uso wetu ukawa msafi, hii scrub au mask ya chia unapaswa uifanye ukishaosha uso wako, usiweke hii nanili scrub kama uso wako ni mchafu. Kwa hiyo nachukua kama hivi jinsi nilivyokuwa nafanya, alafu naanza kama hivi kuzungusha, naweka kwa hiyo kila sehemu. Na mara ya kwanza kuitumia nilikuwa kama vile nawashwa, ya kwa sababu nilikuwa nimebabuka usoni, nilikuwa kama vile nawashwa. Kwa hiyo sikuikaisha sana, nikaisha kama dakika 10 nikaitoa. Mara ya pili ikawa vizuri, mara tatu nikawa tu vizuri. Unaweka chini ya macho. Na ukifikiria hii chia ni nzuri kwa sababu kama nilivyosema kuna mafuta mazuri, kuna protein, kwa hiyo kuna virutubisho vingi vingi vingi, kuna vitamin C, fikiria. Kwa hiyo ni nzuri sana.
Kama hivyo unaweka kila sehemu, na unaona nimeweka kila sehemu na imebaki kidogo. Kwa hiyo yani unatumia tu kidogo, kwa sababu kama hii chia ina double size. Kwa hiyo hapa labda ningetumia nusu kijiko cha chai. Unaona imebaki, na mimi sipendi kubakiza bakiza vitu kama nakuwa sina muda kuifanya siku nyingine. Kama hivyo. Na huwa nasubiri dakika 30 kama kawaida. Nasubiri dakika 30 inakauka, alafu nakuja naisuuza na maji. Lakini pia unaweza ukasubiri hata lisaa lizima au ukalala nayo utakavyotaka wewe, inatokana unajisikiaje. Lakini mimi nikikaa dakika 30 nasikia kabisa inanivuta, yani inakuwa inanitight, yani nitaonyesha inakuwa kama vile inakushona sehemu. Yeah. Kwa hiyo nitasubiri dakika 30 alafu nikimaliza nije nisuuze. So wapenzi, kama mnavyoona dakika 30 zimeshapita na hivi ndo maski yangu ilivyokuwa ya chia na inabana, unaona kama hapa vile inakuwa inakushona. Unaona jinsi ilivyo. Ni kama vile ile maski ya yai ambayo inakuwa inakutight ngozi, kama una makunyanzi inasaidia. Unaona jinsi ilivyo. Kwa hiyo nakuja kusuuza hapa uso wangu, alafu napaka mafuta yangu kawaida. Na ukiwa unakuja kuisuuza kisha kauka sana, inakuwa ni shida kuitoa. Kwa hiyo kwanza loanisha na maji kama hivi viloane, alafu ndo anze kusuuza. Sababu inakaa sana inakauka, ndio maana inakuwa sio rahisi kuitoa kama hivi. So wapenzi, kama mnavyoona nikishamaliza kusuuza uso wangu, nimesuuza uso wangu na maji ya kawaida tu. Yeah. Kama hiyo, na unakuwa unasikia kabisa kama ngozi yako imekuwa laini. Ukifanya mara kwa mara, sio unafanya siku moja afu unasema haijakusaidia. Jaribisha kwanza. Vitu vingine ni kujaribisha. Yeah, nasikia ngozi yangu ipo laini kweli. Yeah. Kwa hiyo nikimaliza nakuja kupaka tona yangu ya rose water hii hapa. Na rose water unaweza ukaipata kwenye supermarket ya vyakula au kwenye urembo au kwenye, kama uko Tanzania angalia kwenye supermarket. Mimi nishaziangalia kwenye supermarket nilipokuwa Tanzania niliziona. Ilikuwa kama sijui 4,000 na ni chupa kubwa. Yeah. Rose water inasaidia sana kubalance pH level ya uso. Kwa hiyo ni nzuri kuwa unapaka rose water, na pia inasaidia kwa mfano kama una makovu, ngozi yako sio laini, inasaidia hivyo. Kwa hiyo rose water yangu ikiwa inakauka usoni, naandaa mafuta yangu. Na kwa sasa mimi napaka mafuta yangu ya shea butter ambayo ninachanganyaga mwenyewe, lakini sasa hivi hayajaganda kwa sababu humu ndani kuna joto. Kwa hiyo hii ni shea butter na mafuta, nadhani niliweka mafuta ya mzaituni, nikaweka almond, sikuweka mafuta mengi kipindi hiki. Yeah, nimechanganya hivyo tu. Maliza, napaka mafuta yangu usoni kama hivyo. Huwa napakaga mafuta chini ya macho kwa sababu inasaidia usiwe na weusi, midomo, kila sehemu yani. Hata kama nikienda kitandani naonekana kama kitumbua, haina shida. Yeah, hivyo wapenzi, ndivyo sasa hivi naofanya hii mask yangu ya chia, na ni nzuri sana na ni rahisi kutengeneza kwa sababu utatumia tu maji ya kawaida alafu na chia. Zisage tu kwenye blender alafu unatumia kidogo kidogo kwa sababu zinakuwa double. Na ukishatumia naomba uniambie kama imekuwa nzuri au haijawa nzuri. Sawa wapenzi? Kwa hiyo ndivyo hivyo kwa leo, tutakuja kuona kwenye video nyingine na wakati mwingine. Kwa herini, kitumbua.